Tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako sasa hivi, hii ni Dadas na tuko live, yeah. Okay, tunaingia kwenye soga ya pili, lakini kabla hatujaenda kwenye soga ya pili nikakwambia tunazungumzia nini leo hapa ndani ya Dadas Professional Monday, na nataka nikwambie kuhusiana na The Kilimanjaro. Balozi kwenye nafasi yangu. Nenda bana Kilimanjaro ndugu yangu. Ipo Mwenge na Sinza Mapambano. Kuna ofa ya kozi fupi, alafu kuna kozi zile ndefu. Kwa hiyo utachagua unataka kusomaje yani hapo, usije uka mix madesa. Kozi ndefu ni kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, lakini pia kuna ofa sasa ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation na nyingine nyingi. Nenda wewe mwenyewe pale Kilimanjaro ukachague, kwa sababu wanafunzi wengi waliosoma Kilimanjaro wameweza kutoka wakiwa wana uweledi mkubwa na uwezo wa kujiajiri, lakini pia kuajiriwa na kuweza kuendelea na masomo yao ngazi ya degree. Namba za simu za Kilimanjaro, mimi sitaki kuchosha. 0717816034 au 0766348652. The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda ndugu yangu. Basi sawa, tunaingia kwenye soga ya pili. Kwa nini mnacheka?
Vipi kulikoni?
Ni namba zipi za simu muhimu sana kuwa nazo? Kuna watu ambao hey, Hamna baby tu, sijui vikopakopa.
Na hapa tuongelee namba ya mama, baba, baby. We're not talking about those numbers. Let me clarify. We're not talking about those numbers.
Hebu clarify.
We're not talking about numbers sijui ya baba, ya mama, sijui ya rafiki yako, sijui ya boyfriend, ya girlfriend.
Ya mume wangu.
No, we're not talking about those numbers. Tunaongea namba zile za msingi ambazo unatakiwa uwe nazo kwenye simu.
Yaani namba za msingi.
Ambazo unatakiwa uwe nazo kwenye simu.
Ukitoa baba, mama, shangazi.
Achana na hizo. We're not talking about the people you know, the people you're related to.
Toa kwanza ndugu.
Hatuongei na watu ambao uko related now. Tunaongea namba za msingi ambazo hao watu hauko related nao kabisa.
Lakini ni wa muhimu sana kwenye maisha.
Ni wa muhimu sana kuwa nao namba zao.
Ni hapo labda daktari mmoja hivi ambaye yeye namba zake ninazo na huwa nikipata shida iwe kwangu au kwa mwanangu lazima nimcheki, na sijawahi kupoteza namba yake hata nikibadilisha simu, maana namba nyingi nimeisave katika email. Kwa hiyo hata nikipoteza simu namba yake haiwezi ikakosa, itakuwepo tu. Namba ya baba naweza nikapoteza kwa sababu kwenye hii simu sikusave. Naweza nikapoteza namba ya baba, ya mama na ya shangazi na za zote, lakini za huyo daktari kwanza ndo namtegemea kila ninapokuwa na shida, labda najisikia vibaya, yeye namwambia. Nikimweleza tu anajua huyu hili ni tatizo hili na hili, na ananielekeza hata kama iwe usiku wa manane hawezi akaacha kupokea simu yangu. Yaani hiyo ndo namba ambayo yani naiangalia kila saa isije ikapotea.
Okay. Mimi nina namba ya kwanza ya muhimu sana ambayo ninayo ni ya babangu wa kiroho Sandela Kiando. Ile simu hata nikipiga sasa itapokelewa. Cause he's the man who prays for me and always guide me and he's a mentor. Namba ya kwanza. Namba ya pili hapa zimegongana kama tatu hivi. Bodaboda wawili na bajaji mmoja. Ndugu yangu ukikosa namba bodaboda mjini, huna bodaboda wako, utakuwa shida nyingi sana. Na bodaboda wawili na bajaji mmoja. Namba nyingine nina namba ya daktari, lakini sijampigia siku nyingi kwa sababu sijaona siku nyingi. Ila ni muhimu sana. Nina namba ya daktari, nina namba ya mwanasheria. Kuna kipindi nilikuwa nashughulikia passport yangu, lakini hiyo namba ni muhimu sana mpaka sasa ninaihitaji. Nina namba ya namba zipo nyingi ambazo ni za muhimu sana kuwa nazo kama hizo hapo tulizotaja.
Na zipo kichwani.
Sijashika kichwani kiukweli, ukweli wa Mungu siwezi mimi kushika namba kichwani kwanza.
Mimi ya baba na mama ndio ipo kichwani.
Mwanne, asa toke watu people you're not related to.
Ya baba. Important people.
Mimi mtu wa kwanza bosi wangu, mwajiri wangu, kwa sababu kama unavyofahamu unaweza ukawa tumepata emergency, unaumwa, ofisi haijui, kikaa siku 3 umejifukuzisha kazi, lazima uone namba ya simu. Kama kuna ule ugonjwa ambao unaweza ukaja kuja kuchukua sick sheet mwenyewe, lakini lazima mwingine upige simu, bosi, naumwa hapa, sijiwezi hapa na yani sina nguvu, kwa hiyo naomba ruhusa, lakini utaratibu mwingine nitafuata, aidha kwa kumtuma ndugu, lakini taarifa ushatoa. Ndio namba ya kwanza. Namba ya pili lazima mimi muhimu, namba ya trafiki kwangu mimi
Hivi mbona mimi nimesahau boki? Mimi mwenyewe namba ya polisi mamangu.
trafiki. Bwana, mimi nikikamatwaga mimi barabarani, nikiongea na trafiki, nikimwona anikazia, halo, samahani mheshimiwa, naomba msaada.
Msaada.
Ah, mwani vipi? Maana kuna moja mpe simu.
Chukua hiyo.
Nyie ndo mnaovunjaga masheria huko
Ndio nyie mnaovunja
Kwa
alafu
sheria.
kweli.
mnapiga visimu.
Sio kama anavunja sheria.
Mtu najielezea pale, kuna makosa ya kibinadamu. Labda nani imeisha, bima imeisha, mshiko, hela hali ngumu. Kwa namuomba bwana, naomba unisaidie. Najichanga changa hapa.
Eti Boke.
Mpaka.
Yaani nikipata tumie na kulipia bima, sio kama sipendi.
Okay.
Kuna mtu anapenda apate ajali alafu baadaye sije nani.
Kwa hiyo ukiona kuelewi.
Na mimi bima zangu nakataga kubwa, sio third party.
Wewe hapo, wewe nishakuona. Wewe hapo unafanya makosa, unapiga simu ili usamehewe.
Umenielewa? Hiyo. Nyingine namba ya daktari.
Kwa hiyo hizo namba, ngoja nikuulize, ngoja kwanza kabla hujafika hizo namba za trafiki, unapita tu siku moja unamuomba trafiki namba zake, au huyo tayari anakuwa ni rafiki yako?
Wewe mimi ni matrafiki kama wote, mimi mtu mkubwa.
Mwache na maisha yake.
Washa we.
Lazima nione watu wakubwa wakubwa wenzangu.
Chezea. Jamani, Boke analisti majina ya namba.
Trafiki. Namba za ma-RPC nazo.
Mtu wa shughuli ndio.
Watu muhimu sana katika nchi yao. Umenielewa? Pia na namba za daktari. Kwa sababu mimi nina watoto na mimi mwenyewe pia naweza nikapata dharura. Kikubwa sana watoto.
Mimi daktari wangu alishawahi kuja hadi hapa Dadas. Hey, alikuja.
Mimi nina namba za madaktari wengi akiwemo Dr. Pius.
Mzazi.
Fahadi nikiona simuelewelewi tu kidogo, Dr.
Hata mimi nina namba ya Pius.
Samani. Bwana Fahadi mwanangu huyu kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Atanipa ushauri na basi nenda hospitali au kama la ushauri atanipa ushauri.
Vipi?
Jamani ndugu yangu watu 10.
Namba za daktari.
Anaandika majina, anaandika namba hapo.
Watu 10.
Kwa majina
Ah, hao ni watu muhimu, lakini tulienda mtaani pia tukauliza baadhi ya watu kuhusiana na namba muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo kwenye simu. Na wewe pia tuambie namba zipo muhimu. Hatutaki namba za watu ambao una mahusiano nao. We're not talking about those people. Tunaongelea watu wale ambao ni wa msingi kuwa nao. Sisemi kwamba watu una mahusiano nao sio wa msingi, lakini wengine ambao hauna mahusiano nao lakini ni wa msingi kuwa nao namba zao kwenye simu yako. Tuliwauliza baadhi ya watu na hichi ndio ambacho walisema.
Namba ya kwanza kabisa ni ya mume wangu, lazima niwe nayo, lakini namba nyingine ni ya wazazi wangu, ya baba na mama. Na baada ya hapo, kwa sababu mimi ni Mkristo na nampenda sana Mungu, namba nyingine ya muhimu sana kwangu ni namba ya mchungaji wangu, kwa sababu naamini katika maisha tunayoishi unaweza ukakutana na changamoto yoyote, inaweza ikawa ni changamoto ya kimwili au changamoto ya kiroho. Kwa hiyo watu wa karibu sana ambao nafikiri nina umuhimu wa kuwa na mawasiliano nayo ya karibu sana ni baba yangu, mama yangu, mume wangu, mchungaji wangu, lakini pia na rafiki yangu mmoja kipenzi ambaye shida yangu shida yake.
Kwanza kabisa, kama umeolewa, ni muhimu namba ya kwanza kuwa nayo katika simu ni ya mume wako. Na sio kuwa nayo tu kwenye simu, hata kuishika kwenye kichwa. Namba nyingine ambayo ni muhimu kuwa nayo kwenye simu za wazazi wako. Wazazi wako namba zao wote wawili. Kama ni una wakwe, unakuwa na namba za wakwe na namba za wazazi wako ambao ulionao. Pia namba nyingine ambayo ni muhimu sana, kama una dada nyumbani, unakuwa na dada na simu ya dada ya nyumbani, ili kama kuna shida yoyote inatokea, dada anakupigia simu. Simu nyingine ambayo pia ni muhimu kuwa nayo ni namba ya bosi wako. Kama ni mfanyakazi, lazima uwe na namba ya bosi wako. Namba nyingine ambayo ni muhimu ni namba ya mchungaji wako, au kama wewe ni Muislamu unakuwa na namba ya shehe yako. Ili ukiwa na shida yako yoyote imetokea, unampigia simu. Pia usikose kuwa na namba za mashemeji zako na za mawifi zako, kwenye shida yoyote watakusaidia. Bila kusahau namba ya rafiki yako wa karibu. Unaweza kuwa pia una shida, rafiki yako wa karibu akakusaidia.
Du, hao ndo walikuwa maoni ya kutoka kwa watu wetu wa mtaani. Umesikia hapo watu wa muhimu ambao wao wanaona hawa ni muhimu sana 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 kuwa nao kwenye contact list zao. Boke, wewe watu muhimu kwako nani?
Sasa subiri niwaambie mimi namba za watu muhimu. Kutoa mama, baba, sijui shangazi, da, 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 da. Aha, of course mmesema polisi, traffic, hao ni watu muhimu sana kuwa nao kwa sababu unaweza ukapata matatizo yoyote yale, unaweza kuwa unahitaji msaada wa kipolisi au msaada wa barabarani. Tunaendesha vyombo vya moto, so of course lazima uwe na namba ya traffic. Lakini daktari. So mimi madaktari, sio daktari, sina daktari mmoja, na madaktari mbalimbali. Na daktari wa masuala ya wanawake, gynecologist, na namba ya daktari huyo, na daktari wa masuala ya ngozi, dermatologist, na daktari na namba ya hiyo. Ni vitu vyote ambavyo vinanihusu mimi. So na general doctor, yes, na daktari wa macho.
Bila kusahau daktari wa macho.
So I have vyote ambavyo vinanihusu. So kama najua kwa sababu mimi navaa miwani na macho yangu, then nampigia daktari wa macho, nampigia the gynecologist, nampigia dermatologist, nampigia general doctor.
General.
So madaktari mbalimbali wote nao. Lakini pia wanasheria, na pia namba za, kwa sababu mimi nimesoma sheria, so na wanasheria, marafiki zangu wanasheria wengi. Kuna wanasheria wa mambo mbalimbali, lakini sasa hivi wengi ambao naweza nikawapigia simu ni let's say mambo ya kazi, probably unahitaji ushauri wa hapa na pale. So na marafiki zangu ambao wana practice labor law, naweza nikawapigia, wanakupa ushauri wa hapa na pale, labda mtu ana mambo amepata tatizo polisi and then unahitaji msaada wa kisheria. So now hao wanasheria nao wengi sana kwa sababu marafiki zangu wengi ni wanasheria. Lakini mwingine madereva. So na dereva wangu ambaye namba yake ninayo muda wote kwa sababu namuhitaji mara kwa mara aendeshe gari. Mimi kwanza sipendi kuendesha gari, alafu pili natoka usiku, so huwa yuko on standby, especially on weekend au usiku yuko on standby kwa sababu nampigia muda wote aje aendeshe gari ili tuweze kurudi nyumbani. Nakaa mbali. Lakini na fundi wangu wa gari, namba yake ni muhimu sana mimi kuwa nayo kwa sababu gari can happen at any time, yani muda wote kwa buu kitu kimenanelewa. Kwa hiyo inabidi uwe na fundi wa gari yuko on standby. Yani na mimi fundi wangu wa gari nimpigie simu popote. Fundi wangu wa gari, mimi naharibikiwa gari sijui wapi, nampigia, naambia panda boda boda, anapanda boda boda, he's there. Unaona? So popote mimi fundi wangu wa gari nikimpigia simu anakuja kwa kweli. Nashukuru kwa hilo. Lakini watu wa TRA pia. Ukiwa na biashara, lazima uwe na mtu unamfahamu wa TRA kwa sababu process ni ndefu. Lazima uwe na mtu unamfahamu uhamiaji, mtu unamfahamu TRA.
Ne.
Hao watu ni wa muhimu sana kuwa nao kwa sababu kuna vitu ambavyo as you grow older, as you progress kwenye maisha unahitaji watu wa sehemu mbalimbali. So kwa kifupi, hao ndo watu ambao ninao kwenye simu yangu.
Lazima uwe na namba ya Katanda.
Nani?
Katanda
Matanda nani?
Ndo nini?
ndo nini?
Wahamiaji, msemaji wa wahamiaji.
Uhamiaji muhimu bwana. Uhamiaji tunapotuangalia.
Namba ya wafanyakazi wa ndani.
Nimeenda nimepata pasipoti siku mbili, yaani nimeenda leo, kesho nikapata pasipoti kubwa.
Yes. Yeah, yes. Kwa hiyo ukiwa unajua watu kama hao, ni very important kujua watu gani, yani kujua namba zipi za simu ambazo unatakiwa kuwa nazo. Lakini tumewauliza watu mbalimbali kupitia mtandao wetu wa Instagram na mtandao jamani. Okay.
Na kwa wadada namba ya msusi muhimu.
Ah, msusi si unaweza kwenda popote.
Namba mpaka rangi. Wewe uwe na sehemu yako specific. Mimi nasema hapana, huwezi kushikwa nywele na kila mtu.
Yes, true. Mtu wako wa saluni sijui ni nini, vitu kama hivyo.
Namba ya fundi wa nguo.
Namba ya daktari wa figo Dr. Herbert.
Ndugu
Daktari wa figo.
Figo.
yangu figo mpaka nimefikiria kupata namba yake, labda kama nataka kuiuza.
Dr. Herbert.
Figo mwanangu da.
Labda nataka
Ila nyie mwanne
Kama bwana
mwangu.
mambo yake.
Noma sana mwangu, au umeenda mbali bwana.
mtuache bwana figo hiyo.
Ninazo namba za daktari
Figo
Hasa mimi figo
wa figo
hiyo sasa figo hiyo
hiyo vipi?
Dr.
vipi bwana?
Herbert, Dr.
Hem tuache bwana we
Bwana wewe, general
Chua
mwanne bwana we.
doctor anatosha bwana
saratani,
Dokta wa figo, wa figo wa nini wewe?
wewe. Figo mimi na
Dr. wa saratani Dr.
Wa figo kitu gani bwana eti dokta wa
Chua.
yaani ameenda mbali.
figo?
Hamwezi mkajua hapa pengine ana plani ya kuuza figo yake moja.
Licha ya plan, mimi na mgonjwa wa figo mdogo
Tutakushukuru.
I know, lakini hiyo umeenda mbali sana.
wangu. Sio mbali, ndio muhimu sasa.
Yaani ngoja nikwambie kuna madokta wengine mpaka una namba zao, that means ulikuwa na mgonjwa wa hivyo au una mgonjwa wa hivyo ndio unakuwa na namba yake.
Lazima uwe nazo. Nilikuwa nayo kabla ya kuwa na mgonjwa.
Labda unauguza mzee, labda unauguza ndio unakuwa una namba.
Dokta wa figo
Nilikuwa
Lakini figo
manne nawe tu
nayo kabla ya kuwa na mgonjwa.
tu. Unajitabiria nini?
umetaka tu kutaja jina la dokta tu hapa basi.
Hapana, muhimu.
Twende mapumziko.
Hem, tukanywe maji kwanza.
Tukirudi tutakuwa na
Magonjwa
Mtukati.
mtukati.
sensitive haya.
Lakini ukumbuka kwamba kabisa kabla hatujaenda mapumziko, kwanza nilisahau, wazazi na wakumbusha wazazi na walezi ambao mna watoto kuanzia umri wa miezi 6 mpaka miaka 5, mkumbuke kuwapa virutubishi kila siku. Shirika lisilo la kiserikali la Soleo linawakumbusha wazazi wote kwamba huu ni mpango wa serikali jamani, akishirikiana na Soleo kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa na lishe nzuri ili maisha yao ya baadaye tuwe na watu makini sana kwenye nguvu kazi ya taifa. Na virutubishi hivi vinapatikana sehemu mbalimbali, tunawaambia hapa kila siku, maduka mbalimbali ya chakula, ya dawa, maduka hata ya hapo nje dukani kwa Mangi, nawaambia kila siku unaweza ukaenda ukapata virutubishi hivi vya Boresha, na unatakiwa umpe kipakiti kimoja tu mtoto wako umwekee kwenye chakula chake cha moto cha uvuguvugu kile. Sasa inawezekana ukawa inategemea na chakula gani unampa mtoto wako. Mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5 wanakula vyakula tofauti. So kama una chakula kile cha urojo rojo, unamwekea kipakiti chake kimoja pale, anaweza kula. Hakibadilishi ladha, kina ladha nzuri kabisa, anaweza kuwa na afya nzuri, inamjenga kimwili, kiakili, lakini inamuongezea damu, inamuongezea uwezo wa kufikiri, ukuaji wake unakuwa mzuri zaidi. Virutubishi hivi kusema kweli vinampa mtoto afya nzuri sana. Sasa kama wewe unataka kuwa wakala lakini unataka virutubishi, maswali ni mengi sana kwenye DM, lakini piga simu namba 0756816002 au 0655404060. Unaenda mapumziko, tukirudi tunarudi na mtukati.